Malango ya ndoto na maono. Ninatamani uyajue malango haya, yatakusaidia sana. Na watu wengi wamepata shida kwa sababu ukienda leo kwenye mtandao tunatafsiri ndoto, ziko peji nyingi. Swala ni kwamba ukifanya makosa, mtu akakutafsiria ndoto ya uongo, maanake unashirikiana na nabii wa uongo. Madhara yake kwenye maisha yako ni makubwa, kwa sababu zile roho umeziamini zinakuwa ni tatizo. Kwa katika safe au namna ya kuwa salama, tunashauri kwenye ndoto, unless kuna mtumishi ambaye unamwamini sana, jitahidi kumuuliza Mungu tafsiri, atakupa. Huwa tunachukua ndoto unaipeleka mbele za Baba. Baba, nimeota hivi, sijui mimi na sijui maana yake. Mwelezee Mungu kama unapiga story na mtu. Mungu ni baba yako. Alafu mwambie naomba nipe tafsiri, naomba nijue nini nifanye. Mungu ni mwaminifu, atakupa majibu. Daniel alipoambiwa tafsiri ndoto, hawakupoteza muda kwenda kwa nabii kutafsiri ndoto. Walikwenda wakamwomba Mungu awape tafsiri ya ndoto. Mungu ana uwezo wa kutoa tafsiri ya ndoto. Sasa nataka kuongea kuhusu malango ya ndoto na maono. Unaposema malango, maana yake unaingia sehemu. Nilikwambia kwamba asubuhi ukija kanisani kuna mlango, ukitoka pale mlangoni ndio unaingia sehemu. Kwa hiyo malango maana yake inakupeleka kwenye hatua mpya. Malango maana yake inakupeleka kwenye nafasi nyingine. Ndio maana malango. Kwa hiyo tunaposema malango ya ndoto na maono, maana yake ndio yanakutoa kwenye hatua moja kwenda nyingine. Labda sikiza kwa makini. Watu wanajua kuhusu Abrahamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ndio tunamuona Abrahamu Mungu akimtokea, ambaye alikuwa na miaka 75. Lakini tunaona kwamba baada ya Mungu kumtokea akiwa na miaka 75, nini kilitokea kwa Abrahamu? Aliota ndoto. Ndipo Mungu akamtokea katika ndoto. Mungu akamtokea katika hali ya kawaida. Ikampa Abrahamu malango mapya. Ondoka katika nchi ya baba yako, nenda nitakapokuambia, na huko nitakufanya taifa kubwa, nitawabariki watakaokubariki, nitawalaani watakaokulani. Akampa ahadi zaidi ya 12 kupitia mlango unaitwa ndoto na maono. Lakini pia ni mlango ambao adui anautumia sana. Kitabu cha Mathayo 13:25 anasema wakati watu wamelala, akaja adui akapanda magugu katikati ya nini? Ngano. Kwa kote kuwili, ulimwengu wa roho unajaribu kutumia maono na ndoto kama sehemu ya kuweza kutoa taarifa kwa wanadamu. Sasa ukiniuliza kwa nini Mungu ameamua kutumia maono na ndoto, siwezi kukwambia. Lakini nataka ujifunze somo hili kwa undani sana. Ukilielewa litakusaidia sana kwenye maisha yako. Tofauti ya maono na ndoto ni nini? Sikiza kwa makini. Ndoto ni wakati umelala usiku. Mwanadamu yoyote katika hali ya kawaida analala masaa mangapi kwa siku? Masaa 8. Hata kama usipolala masaa 8 ukalala masaa 5, kuna siku utalazwa tu. Yaani ndio seko hata na sayansi hawaelewi kwa nini. Lakini seko ya masaa 8, hata usema leo nitalala masaa 3, baada ya muda fulani mwili wako utakataa. Unaweza kuwa unaendesha hata gari ukashangaa umelala hapo hapo. Lazima katika mzunguko masaa 8 lazima ulale. Umri unapoenda unaenda mpaka masaa 7 mpaka 8. Kwa hiyo ina maana kama siku moja ni masaa 8, ina maana kwa mwezi katika siku 30 ni masaa 240. Ina maana siku nyingi katika mwezi wako, siku kama 10 katika kila mwezi unalala usingizi. Mwanadamu ana maisha aina mbili. Maisha haya anayoona kawaida na maisha kwenye ndoto. Tunaposema amefikisha miaka 70 mtu, maana yake miaka 30 kama 30, 28, 30 amelala usingizi. Kwa sababu asilimia 30, theluthi ya maisha ya mwanadamu ni ndoto, ni usingizi. Kwa unapokuwa umeishi lazima kote kuli kuna namna Mungu alifanya. Kwa nini Mungu ameruhusu kulala? Kwa nini sio unafanya kazi masaa 24? Ina maana kuna mambo mawili. La kwanza, Mungu anatamani mwili wako ukiwa umepumzika aongee na wewe. Na ndio fellowship ambayo Adamu alikuwa nayo kule bustani ya Edeni. Mungu anapenda kuongea na wewe. Lakini pia anasaidia kurudisha nyuma, kutafakari maisha yako. Jambo la pili, kisayansi, kulala kunasaidia kurejesha. Unajua mashine ni mwanadamu kama mashine inasaga. Wanasema mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe anakuwa na mawazo 50,000 kila siku. Yaani tofauti tofauti unapowaza. Mawazo mbalimbali 50,000 ambao unafanya maamuzi, hili naliacha, hili sitaki, hili nakwenda, hili nakwenda, hili nakuja, linaondoka, hili nakuja. Mawazo yanakuja kwenye kichwa cha mwanadamu 50,000 kila siku.
Kwa hiyo ina maana akili yako inazunguka sana. Mengine unayaona, mengine huyaoni, mengine akili inapangua yenyewe. Kwa hiyo akili yako inakuwa na uzunguko mwingi sana, mwili unachoka. Kwa hiyo Mungu anaruhusu muda wa kurejesha, wanasema kurejesha mwili katika namna tofauti. Nataka kuongea nini? Nataka kuongea umuhimu na kwa nini nataka kuongea somo la malango ya ndoto na maono, kwa sababu usipojua hiyo itakusumbua. Lakini tambua, mwanadamu yoyote lazima aote ndoto. Hakuna mwanadamu aote ndoto. Sio kidini, hiyo ni kisayansi. Wanadamu wote wanaota ndoto. Na mara nyingi mwanadamu ana sehemu nne za usingizi wanasema. Sehemu ya kwanza ni ile unastuka stuka, wanasema unasinzia. Sehemu ya pili unalala usingizi mwepesi. Sehemu ya tatu unalala usingizi mzito. Unarudi tena kwenye usingizi mwepesi ndio unaamka asubuhi. Ndicho Mungu alichoweka. Na ule usingizi mzito ambao ndio Mungu analeta, wanasema mwili unakuwa umeparalyze. Yaani unapoota ndoto mwili wako unakuwa hamna kinachofanya kazi. Kila kitu kimelala. Inakuwa mara nyingi ni masaa 1.5 mpaka 2. Ndoto yote inakuwa ni kati ya saa 1.5 mpaka 2 katika usiku. Na naongea, nataka uelewe nini chanzo cha ndoto na tunakwendaje. Kwa nimekwambia mambo makubwa matatu. La kwanza, mwanadamu yote katika siku ya masaa 24, masaa 8 analala. Anaweza leo kalala masaa 2, lakini baada ya siku 3 lazima usingizi utakuja. Lazima atalala. Cha pili, mwanadamu yote anaota ndoto. Ndio maana sio kila ndoto za kutilia maanani. Kuna ndoto nyingine, ndoto ambayo Mungu anaongea na wewe, kama umekaa vizuri na Mungu lazima utaikumbuka. Lakini kuna namna ya kukumbuka pia. Na mwanadamu anaweza kuota ndoto zaidi ya 10 kwa siku, usiku mmoja. Ila anaweza kukumbuka moja au mbili. Ni kawaida, ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Na mara nyingi 80% ya ndoto zinasahaulika kwa sababu akili na mwili vinajua sio kitu sahihi. Ndio maana kama Mkristo ambaye umekomaa, unapoenda kulala usingizi, umepata usingizi usiku, Baba ongea na mimi kupitia ndoto, nisaidie kukumbuka. Unaingia mkataba na Mungu ili unapoenda kwenye usingizi, kwa sababu pale huwezi kujua tena. Unapokuwa unafanya hivyo inakusaidia mambo. Tutaongea baadaye kidogo kwa nini tunaota ndoto kwa utukufu wa Mungu. Sasa ndoto ni nini na maono ni nini? Ndoto ni ile unaota ukiwa umelala usingizi, ambayo nimesema ni kawaida mwanadamu wote. Kama kuna raha ambayo Mungu ametupa ni kulala. Unapunguza mawazo mengi na shida nyingi. Inakupa fresh mind na kuweza kurejea katika hali ya kawaida. Ndio maana Biblia inasema kwamba nilipojilaza mara nikapata usingizi. Na ndio maana saini ya kwanza kwamba una matatizo ya kiroho unapokosa usingizi. Usikae kimya. Sio wengine ukianza kukosa usingizi inabidi uingie kwenye maombi ya kufunga. Kwa sababu usingizi ni haki yako. Na yeye humpa usingizi mwema ampendaye. Na naomba nikwambie, ukikosa usingizi zaidi ya siku 3 4, lazima akili yako inakuwa less. Utatumia makahawa yote, baadaye akili ya kahawa nayo inagoma. Kwa usingizi, dalili ya kwanza hata kwenye afya, dalili ya kwanza kwamba afya yako itakuwa na stress kwenye moyo au mwili sehemu yoyote ni kukosa usingizi. Na ndio maana ni swala la kiroho, ni swala la kimwili pia. Lakini kimaandiko, unapolala mara nikapata usingizi. Sijawahi kukosa usingizi kwenye maisha yangu kama nimeamua kulala, kwa sababu nimeshajua, na natamani na wewe ujue kwamba usingizi ni kati ya mkataba wako na Mungu na ni muhimu, ila usizidishe, kwa sababu utakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe.